Mvua za masika ambazo zinashuhudiwa karibu sehemu zote hapa nchini na zimesababisha dhiki kubwa kwa wakaazi wa maeneo yanayozingira Ziwa Viktoria, na hii ni baada ya ziwa hilo kuvunja kingo zake na kuingilia makazi ya binadamu. Sasa zaidi ya watu milioni 20 kutoka mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania ambao wanategemea sana ziwa hilo kwa masuala ya uvuvi na shughuli nyingine za maisha wameachwa hoi baada ya makazi yao kuharibiwa na ziwa hilo.
Mtaa wa Hadudu katika eneo la Bunyala, kaunti ya Busia. Amini usiamini, huu ulikuwa mji mdogo uliokuwa na shughuli chungu zima za kibiashara nyakati za kawaida, lakini sasa umemezwa na maji ya Ziwa Viktoria ambayo yamevamia hadi kilomita 10 ya ardhi kavu iliyokuwa makazi ya binadamu. Wavuvi wanaotegemea samaki wa Ziwa Viktoria sasa wakiendesha uvuvi nje ya nyumba zao ambazo zimesombwa na maji. Wenyeji wa mtaa wa Hadudu sasa wakilazimika kupakia virago vyao ndani ya boti na kujitafutia makazi mbadala. Wanahamia kijisehemu kidogo cha mwinuko ambacho kimesazwa na maji ya mafuriko. Hapa hali ya maisha ni ngumu kwa sababu mashamba yao waliokuwa wanategemea kwa chakula sasa yako chini ya maji na pia shughuli za uvuvi zimelemazwa. Watu hawa wanakabiliwa na majanga mawili kwa wakati mmoja, lile la virusi vya korona na sasa mafuriko ambayo yamewaweka katika hatari ya maambukizi ya maradhi yanayotokana na mazingira chafu kama vile kipindupindu. Kwenye taarifa ya kila siku kutoka Wizara ya Afya, Waziri Mutahi Kagwe amesema kuwa mvua kubwa inayoshuhudiwa humu nchini pamoja na maambukizi ya maradhi mengine hasa kipindupindu yanafanya vita dhidi ya COVID-19 kuwa ngumu zaidi.
Ni kubwa, watu wote wamedhirika huku, manyumba yameenda, watoto wengine washakimbia, vitu vimekimbia, hatuna chakula, tunaona watu wamekaa hapa.
Waziri Kagwe akifichua kuwa kuna mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu nchini uliosababishwa na hali ya mafuriko. Ugonjwa huo ulianzia katika kaunti ya Garissa na kusambaa haraka katika kaunti za Wajir na Murang'a na baadaye kufikia kaunti za Turkana na Marsabit ambapo umeathiri idadi kubwa ya watu. Kwa jumla watu 550 wameathirika na ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti hizo tano, watoto wakiwa hatarini zaidi.
Regrettably, most of the cases, at least 40%, and sadly 70% of the deaths too, have been among children aged 10 years and below.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.